Mimi nilikuwa nafunga ndoa na mtu.
Pesa za watu. Eh.
Nilikuwa nafunga ndoa na mtu.
Ulikufungi ndoa eh?
Na kushangaa unavyotetereka.
Wewe ndio ulikuwa unashayadia. Nenda mwaka huu wenu, mwezi wa tatu wenu.
Yaani wewe mimi nakuona wewe mtambo.
Yaani mwaka
Hebu usije katikati hiyo kamba sisi.
wewe
Wewe huo ni uchizi huo. Muone. Nyie mnamuona mzima yule.
utajijua.
Jamani uchawi mbaya.
Unaenda wapi shoga yangu?
Haya tena huyu jamani naye wa nini mimi kukutana naye asubuhi maana safari yangu ishaingia nuksi.
Kwani wewe miguu yako inapeleka wapi?
Naipeleka wapi vipi yani?
Eh, unaenda kwa mama Salama?
Eh. Sasa unataka niende wapi?
Jamani.
Jamani kuhusu nini?
Hey, pole yako.
Pole ya nini? Yaani wewe ukanipe pole mimi ya nini?
Pole, Hasani hayupo na harusi hakuna.
Huyu mama bure.
Wewe bure bure wewe. Bure wewe asubuhi asubuhi kwa watu.
Bure wewe, maana nakushangaa asubuhi asubuhi kwa watu kuna kuhusu nini?
Maanake
Nimekuja kwako.
unavalia njube vitu hata havikuhusu.
Nimekuja kwako. Visinusu vipi yani?
Ehe, sasa nikupe tu taarifa hata tusikorofisha.
Ah, hiyo nipe hiyo taarifa.
Hasani hayupo na ndoa hakuna, na umwambie huyo mwenzio arudishe pesa za watu.
Sasa kama hayupo. Sasa kwani mimi nilikuwa nafunga ndoa na mtu?
Eh.
Nilikuwa nafunga ndoa na mtu.
Ulikufungi ndoa eh?
Na kushangaa unavyotetereka.
Wewe ndio ulikuwa unashayadia. Nenda huko
Naenda ndiyo, yani wewe huwezi kunikataza safari yangu.
nenda katimuliwe huko.
Ndo naenda kama ifuatavyo.
Utakoma mwaka wenu nyie. Vishanshuda vikubwa nyie.
Shanshuda mwenyewe.
Kwenda.
Huwezi kuniambia mimi kishanshuda tena ukoma.
Nenda huko.
Ndo naenda.
Nenda.
Naenda kama ifuatavyo.
Miguu imewaparama kwa ajili ya
Kisha imekuparama wewe ambaye kwa watu asubuhi subuhi. Imekuparama wewe ambaye kwa watu asubuhi. Mimi naenda kwa udugu wangu, kwa ndugu yangu niloshibana naye na kushangaa wewe ambaye sasa kuhusu nini?
sasa. Ndio maana nimekwambia nenda. Shida iko wapi?
Simchoshi. Sasa bwana ananifuata, nenda nenda wewe, kinachokufanya unifuate ni nini?
Nenda. Nataka nikupe makavu live.
Haya nipe.
Sasa makavu live ndo hayo hayo tena.
Kama unaweza hayo makavu yako haya nipe.
Hayo makavu live hivi. Hasani hayupo. Yaani hapa tunaongea kiutu uzima. Hasani hayupo na ndoa hakuna, na umwambie mama Salama arudishe pesa za watu.
Jamani je, mnamuelewa? Mimi namuona mama kama mama bure.
Sio bure.
Mama Hasani, mambo vipi?
Yaani mama wewe, mimi naona kama wewe hujielewi.
Shwari kabisa.
Kwema?
Kwema.
Latifa vipi?
Safi, mimi jamani namshangaa sana huyu mama mwenzenu mimi.
Eh.
Simuelewi kwa sababu moja.
Eh.
Nimekutana naye njiani.
Eh.
Ananidaka na maneno juu juu kwamba mimi naenda kwa watu asubuhi asubuhi, na yeye katokea wapi?
Mimi nimeenda kupeleka ujumbe.
Na mimi nina wewe unajua mimi naenda kufanya nini?
No, Mama Hasani, naona leo ni siku ya kutoa taarifa bana.
Leo mimi mjumbe.
Ndio na wewe nakuuliza
Kulikoni tena?
Na huko mtaani naenda kutoa ujumbe pia.
unajua.
Latifa unampa taarifa kwamba ndoa haipo.
Tembea na mabango kabisa.
Latifa anahusikaje na ndoa ya Hasani?
Inahusikaje?
Latifa ndo si ndo alikuwa nani?
Nini?
Mpambe wa mama Salama.
Ndio mimi niwe mpambe wa huyo nani Husna, nimpambishia olewe, si ndio maana yake?
Eh. Hujui kama Latifa naye anahangaika kumtafuta huyo Hasani.
Nashanga.
Na yeye ndo hivyo.
Yaani sijihangaikie mimi mwenyewe nikamhangaikie mtu.
Yaani hakuna Husna, hakuna Latifa, hakuna nani, hakuna cha ndoa.
Kwa hiyo wote hawataki.
Sasa wewe sawa, sikatai.
Hakuna.
Wewe unavyosema hivyo na unavyong'ang'ania hivyo, huyo mtoto wewe unamtaka wewe. Maana mwanao yule.
Hasani yeye yupo wapi mama Hasani?
Nakushangaa atapata mwanamke saa hii sio nyie.
Mama Hasani? Hasani yeye yupo wapi?
Wala sitaki kujua na sijui.
Au emo basi mwambie live hapa Latifa kwamba umemwandalia jiko jipya nini?
Hakuna jiko jipya wala nini.
Andae jiko jipya,
Eh.
Na nitalitafuta.
lakini Hasani mimi ni wangu.
Na
Yaani na wala siwezi kuachana naye miaka buku.
Hasani nitamwandalia jiko.
Lakini mbona mwanzo mlikuwa pamoja
Utajijua mwenyewe.
Na nani?
wewe na Latifa?
Latifa huyu mnafiki, si alinigeuka.
Ah, unafiki wangu nini?
Kwa hiyo shida kumbe alikugeuka.
Huyu ana dakika mbili mbele.
Sasa mimi naona unanichosha. Dakika mbili mbele vipi?
Na unachokifanya unamkomoa Latifa au unamkomoa na mwanao Hasani?
Wala simkomoi mtu yoyote. Nimeshamwambia kwamba Hasani hayupo basi, kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo.
Liko wapi?
Tunamtaka Hasani.
Mnamtaka Hasani wa nini?
Afunge ndoa.
Mwacheni mwanangu akahangaike na maisha.
Latifa, taarifa imetolewa bana na mama hapa. Tupo live kabisa na upo naye. Hamna haja ya kusubiri tena baadaye, labda tukae pembeni tuanze kuyaongea. Mama ametoa taarifa kuwa Hasani hayupo. Wewe unasemaje sasa mbele ya mama?
Mimi namuona tu kama punguani.
Sawa, nashukuru.
Mama yako huyu Latifa.
Ndio, ila namuona kama punguani wa akili.
Sawa. Punguani, ila upunguani wangu utakuonyesha.
Kwa sababu gani?
Mimi punguani lakini sasa upunguani utakuonyesha wewe.
Huyu ni mama yako Latifa. Mama mzaa chema Latifa.
Hata kama anatakiwa ajielewe na kujiheshimu ili na mimi nimheshimu. Kwa sababu yeye mwenyewe ajiheshimu na mimi ndo maana namvunjia heshima. Sina mama kama huyu mimi.
Mama mzaa chema.
Na kama huna mama kama mimi, unachomng'ang'ania mwanangu ni nini?
Mapenzi.
Ni mahaba tu.
Anampenda.
Yaani ni mimi na yeye, unaambiwa akikupenda mume inatosha.
Kwa hiyo yaani mama hajielewi, alafu bado unang'ang'ania.
Ushaambiwa akikupenda mume inatosha.
Sasa nikupe tu taarifa.
Nichoka mimi. Hayo taarifa gani unanipa wewe kila wakati?
Ehe, Hasani hayupo.
Nimekuchoka, niache. Mama salama.
Tafuta, nikwambie kitu. Tafuta.
Masalama.
Mama Hasani
Masalama.
naona sasa amekukataa bana. Sijui kama
Niko tayari
Masalama.
wataendelea.
niondoke zangu, maana niwaachie wapige umbea yake.
Na sijui hata kaja kumwambia nini udada mpaka kafunga milango.
Masikini wa Mungu, pole yako.
Maskini ya nini kuhusu nini? Mimi ukanionea yule nani Hasani arudi, atarudi tu.
Pole pole.
Iwe iweje?
Sasa wewe unavyohisi Hasani atakuwa wapi saizi?
Yule mama wewe mjui mambo yake. Yaani yule Hasani anajua yeye mwenyewe alikomuweka. Kama anavyodai sio Hasani hayupo, anajua mwenyewe alikomuweka. Ila Hasani hayuko mbali, yuko maeneo haya haya.
Mbona umekuwa mpole sana lakini mwenyewe Hasani ulivyosikia Hasani hayupo.
Nimenywea kwa sababu ujumbe unaoletewa nao mzito.
Maana nitarajia unaweza kumjibu vibaya ukafanyaje, lakini tumeona umenywea sana, umekuwa mpole sana leo.
Ili pambano lingine, ili pambano lingine jamani, ndugu mwandishi. Tayari jipya, kumbuka, yani unaletewa ujumbe ndani ya ujumbe. Kwa sababu mimi nimetoka zangu huko na happy na furaha zangu, na kuja kwa udugu wangu tuje tuongee tuyamalize. Nafika hapo njiani nakutana naye yule mama. Ananipa taarifa hizo. Kwa kweli nimenywea. Sio kama nini, nimenywea kwa upande fulani.
Umenywea. Na ulikuja kwa ndugu wako kuhusu Hasani au kuwa na issue yenu nyingine?
Huyo huyo sasa nitakuja kuongelea nini kingine?
Basi kuna maisha mengine, kuna kuna issue kwamba mnatakiwa mjadili mfanyeje.
Yapi? Yaani hamna nyingine zaidi ya hiyo niliyokuja kuongelea hilo, tujue tunafanyaje, kwa sababu mimi na yeye tulitengana kwa sababu ya huyo huyo Hasani. Ndio nilikuja tuongee. Nafika hapa nakutana naye. Nafika kwa Masalama nakutana na kufuli kama vile.
Lakini ndoa nasikia ni wiki 2 zijazo na ndoa inaenda kufungwa. Kwako wewe hujafurahia kweli kuona kwamba ndoa haipo?
Siwezi kufurahi kwa sababu yule, siwezi kufurahi kwa sababu na mwanaume mwenyewe pia mpaka dakika hii haonekani. Na tunayempambania ndio huyo ambaye nini haonekani. Kwa hiyo yani mnavyoniambia hivyo tu kwamba nimefurahi, si nimesielewi, yani mnanichanganya.
Lakini Latifa hujafurahi kwa sababu Husna si ndo alikuwa mke halali wa Hasani bana. Na unaposikia habari zimekuwa hivyo kwako wewe hujafurahi kweli? Sema ukweli wako bana Latifa.
Mke halali ni mimi siku zote, nitabakia kuwa mke halali. Ni mimi hapa ndo mwenye ndoa yangu. Si unanielewa? Na mimi Hasani talaka hakunipa. Kwa hata kama anaoa, mimi nitabakia kuwa wa kwanza, yeye angekuwa wa pili tu.
Kwa hiyo hata kama anaoa wewe ni mke wa kwanza?
Yule atabakia kama ni wa pili wa pili, lakini na mpaka dakika hii hamna ndoa. Yaani jitihada nilizokuwa naelekea ndoa yenyewe ilikuwa hamna.
Kwa hiyo tuseme kwa wewe pia umehuzunika
Sijahuzunika, mimi nihuzunike nini?
kusikia ndoa haipo. Maana tumekuuliza umefurahi, umekataa, umehuzunika na hapo umekataa.
Mnanichosha kwa kweli.
Wewe upo upande upi sasa? Tuambie hapa hapa kabla hatujaondoka bana.
Mnanichosha bwana. Mimi siwezi kufurahia wala siwezi kuhuzunika.
Ila umehuzunika kuona mama Salama hayupo.
Kwa sababu nilikuwa na ujumbe wangu nimekuja nao ili nimwambie. Sasa nimefika hapa tena mama Salama maskini ya Mungu, sijui kaambiwa maneno gani ya Arabi, kafunga na milango hataki hata kuniona.
Basi poa mtazamaji bana, hiki ndio kinachoendelea hapa. Mama Hasani leo ni siku ya kutoa taarifa, katoa ujumbe mzito sana kwa hawa watu bana. Kikubwa ndoa haipo. Sasa hatujui shida ni nini. Anyway, tuendelea kufuatilia, tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.